Buchose FM. Sasa leo nimeona nikuletee baada ya kuwa ile video ya kwanza tuliweza kuona au niliweza kukuletea orodha ya sababu ambazo zinafanya mwanaume kuweza kuwa shoga. Sasa leo nimeona nikuletee dalili ambazo zitakuonesha kuwa mwanaume huyu ni shoga au kijana huyu ni shoga. Kuna dalili kama sita ambazo nimeona nikusogezea ambazo zinaonyesha kwamba mwanaume ni shoga. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kitakufanya uweze kujua kwamba mwanaume ni shoga, lazima kuna kitu tunasema ni talking style, aina ya mazungumzo ambayo anakuwa anayatoa mwanaume. Unajua kuna mazungumzo ambayo yanakuwa yanatolewa na baadhi ya wanaume, yanakuwa yamekaa kama ni mazungumzo ambayo yanakuwa ni mazungumzo yenye element fulani hivi kama wa kike. Kwa hiyo ukiona mwanaume anakuwa na mazungumzo ya kike, labda ile anataka kuongea, analembesha maneno ile, yani unajua mimi nakwambia vitu kama hivyo, yani unajua kuna mazungumzo ya kike, I think mnaelewa maana ya mazungumzo ya kike. Kwa hiyo ukiona kuna mwanaume ambaye anakuwa anatoa mazungumzo katika style ya kike, labda kunyosha mikono juu, sijui kuweka kidole juu, nini vitu fulani. Kwa hiyo kuna matendo, lakini pia kuna mazungumzo ambayo mwanaume anakuwa anayazungumza ambayo yanakuwa yanaonyesha kabisa kwamba mwanaume mbona kama ni mwanamke. Ukiona hizo dalili ujue kabisa kwamba mwanaume basi ni shoga au aliwahi kuwa shoga lakini akaacha. Unaona? Kwa hiyo ni dalili ambazo zitakuonyesha kabisa kwamba mwanaume ni shoga. Lakini kitu kingine ambacho kitakuonyesha kwamba mwanaume ni shoga ni swala la muonekano wa macho. Unaelewa macho mwanaume ambaye ni shoga, kwa sababu unajua ukiwa unaingiliwa manake mfumo mzima wa mwili wako utabadilika na kuanza kuwa kama unakuwa kama mwili wa mwanamke, unaelewa. Kwa hiyo ukiangalia macho ya wanawake wengi sana, huwa ni macho ambayo mara nyingi sana hata wanapokuwa wanaongea, hata wanapokuwa hawaongei, mara nyingi ni macho ambayo huwa kama yamelegea, kama ni macho ambayo yanakuwa kama anataka kuzunguka fulani hivi, yani kama anataka kuwa tunasema kulembua, unaelewa. Inakuwa ni macho fulani ambayo kama yanakuwa yamelegea kinamna fulani. Kwa hiyo ukiona mwanaume au kijana ana macho yanataka kama kulegea, labda anaangalia watu kama kwa kulegeza macho, unaona, anakuwa kama analembua macho hivi, kama anazungusha jicho, vitu kama hivyo hapo. Hiyo itakuonyesha kabisa kwamba mwanaume huyo ni shoga au aliwahi kuwa shoga. Lakini namba tatu ni masuala ya working style. Hii tunasema ni walking style, yani ile style ya kutembea. Kuna style za kiume lakini pia kuna style za kike. Kwa hiyo ukiona mwanaume ambaye anakuwa anatembea miondoko fulani hivi kama mwanamke, lazima uelewe kabisa kwamba huyo ni shoga au aliwahi kuwa shoga. Kwamba unakuta kuna miondoko fulani labda anatembea akanyosha mkono au anatembea ni kama unaelewa wanawake wanavyotembea, anakuwa anatembea miondoko fulani hivi kama ya kike kike hivi. Kwa hiyo anakuwa na style fulani hivi kama za kike kike, yani kwenye kutembea kwake, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo itakuonyesha kabisa kwamba huyu aliwahi kuwa shoga au ni shoga kwa wakati huo. Lakini pia kitu kingine ambacho kitakuonyesha kwamba mwanaume huyo ni shoga ni masuala ya wearing style, uvaaji. Unajua kuna aina ya uvaaji wa kiume na kike. So unakuta ni mwanaume lakini anavaa vipedo vile vipensipensi vile vishort pants, au labda anavaa anaweka vipuri ile kwenye masikio, unaona, anakuwa anaweka zile tunasema ni aina fulani hivi kama ya viereni vile, unaelewa, anakuwa anaweka vitu kama hivyo hapo. Au unakuta mwanaume katoboa pua, unaona, hiyo ni wearing style. Au unakuta mwanaume anakuwa anapenda kuvaa vi t-shirt fulani hivi, lakini kama ina singlet fulani hivi ambazo zinakaa kama zina mfumo fulani hivi kama wa kike, unaelewa. Kwa hiyo hiyo pia itakuonyesha kabisa kwamba huyu mwanaume ni shoga. Lakini pia kuna masuala ya viatu pia, unakuta kuna anapenda sana kuvaa zile raba za kike kike sana, unaelewa, anavaa vipensi pensi fulani, lakini anakuwa anapenda kuvaa ndio viraba vya kike au modo fulani ambazo zinakuwa zimebana sana, anakuwa ni suruali ndio, lakini unakuta imebana sana, na kwa haraka haraka hata kama ukimuona unaweza kama hujawa makini unaweza ukajua kwamba huyu mwanaume sio mwanaume bali ni mwanamke, lakini anakuwa ni mwanaume. Kwa hiyo ukiona uvaaji wa mwanaume unakuwa unakuonyesha kama uvaaji wake unataka kama anataka kuvaa kama mwanamke, basi itakuonyesha kabisa kwamba mwanaume huyo aliwahi kuwa shoga au ni shoga. Lakini pia kuna masuala ya hair cutting, unaona zile kwamba cutting hair ile kwamba ni Kunyoa kwake, unajua unyoaji wa kike na wa kiume unajulikana. Unakuta mwanaume anakuwa ananyoa viduku fulani ambavyo vimekaa kama kike hivi, unaona. Lakini mbali na kunyoa, hata nywele zake anavyokuwa anazitengeneza, unakuta labda nywele ameziunguza katika mfumo wa kike, ameweka sijui lando, akaweka sijui dawa, unaelewa. Kwa hiyo ameweka dawa kwenye nywele labda, na vitu kama hivyo. So anakuwa anatengeneza nywele zake katika mfumo fulani, ndio anatengeneza katika ni kuweka urembo, lakini urembo unakuwa umekaa katika mfumo wa kike kike, kwamba vitu hivyo mara nyingi sana ndio wanapenda kuvifanya wanawake. Unakuta labda ameweka dawa nywele kaziunguza ile kwamba kama zimelambwa na ndama, wanaelewa wanawake yale mambo, unaona. So ukiona vitu kama hivyo hapo, hii kuonesha kabisa kwamba huyo mwanaume ana element za, amini kwamba ana element za ushoga au ni shoga, kwa sababu tu ya muonekano wake jinsi anavyokuwa anatengeneza nywele zake zinakuwa zinakaa katika mfumo wa kike kabisa, unaelewa. Kwa hiyo huyo itakuonyesha kabisa kwamba mwanaume huyo ni shoga. Unaona? Lakini pia kuna masuala ya sitting style. Unajua mwanaume ambaye ni shoga ukaaji wake kwenye kiti ni tofauti na mwanaume wa kawaida. Ukaaji kwenye kiti wa mwanaume ambaye ni shoga ni tofauti kabisa na mwanaume mwingine. Shoga kwanza, mara nyingi tunaamini kwamba kama ameingiliwa nyuma, manake maumbile yake yale ya haja kubwa huwa yamepanuka, unaelewa. Sasa kama amepanuka, maana yake hata ukaaji wake lazima akae kwa kujibalance, ana balance ile sehemu yake ya haja kubwa, ili kwamba hata kama ikitokea labda ni haja kubwa inataka kupita, isiweze kupita, unaona, ikamchafua. Na mara nyingi sana mashoga wao wanatembea na zile pampers, unaona, wanakuwa wanaweka kule kwa ajili ya kuzuia kile kinyesi, kwa sababu unapokuwa shoga maana yake kinyesi kinakuwa kinapita bila kuzuiliwa na kitu chochote kile, kwa sababu ile tunasema ile anus, ile puru unakuta imeshatenguliwa, yani yale marinda unakuta ameshatoka. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuweza kuzuia kinyesi kinapokuwa kinataka kupita. Kwa mara nyingi sana mashoga anapokuwa anakaa, lazima anakaa kwa tahadhari kubwa. Mara nyingi utakuta anakaa kwa kubana matako yake, anabana matako yake, unaona. Kwa hiyo ukiona mwanaume anakaa katika mfumo wa kubana matako, au ukiona mwanaume labda yuko sehemu fulani, au unaongea na mwanaume lakini hapendi sana kusimama muda mrefu. Unajua shoga hapendi kusimama muda mrefu kwa sababu muda wote kama hajavaa zile pampers inaweza kinyesi kikaja na kikamletea kumwaibisha kwa watu. Kwa mara nyingi huwa wanapenda sana kukaa. Unaona, mara nyingi anapenda sana awe amekaa. Kwa hiyo ukiona pia anapenda kukaa kaa sana, unajua kwamba huyu ana element za ushoga. Lakini pia kukaa pia inaonyesha kwamba mara nyingi unakuta wanaumizwa viuno, kwa sababu unapokuwa unaingiliwa nyuma kiuno chako huwa kinaumizwa. Kwa hiyo ndio maana kusimama mara nyingi unakuta anachoka, kwa hiyo anakuwa anapenda kuwa ni mtu wa kukaa kaa sana. Naelewa. Kwa hiyo hiyo pia itakuonyesha kwamba huyo mtu ni shoga. Lakini pia kitu kingine pia ni muonekano tu. Unakuta anapaka vitu vya kike, labda anapaka wanja kwenye macho, unajua vitu kama hivyo, anapaka powder, anajichubua. Ni element ambazo zitakuonyesha kabisa kwamba mwanaume huyu ni shoga au aliwahi kuwa shoga. Unaelewa? Anapaka wanja kwenye kucha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anakuwa anavifanya ambavyo vinakuwa ni vya kike kike. Anaweka labda kope za bandia, anaweka kucha za bandia, anakuwa anafanya vitu ambavyo katika mfumo wa kike kike. Kwa hiyo ukiona dalili kama hii hapo, hiyo itakuonyesha kabisa kwamba mwanaume huyo ni shoga. Japokuwa pia inaweza siwe shoga, inaweza pia ikaingia kwa upande mwingine kwamba anaweza akawa na homoni za kike. Lakini kwa kuwa mimi nazungumzia masuala ya ushoga, hizo pia ni dalili ambazo zitakuonyesha kwamba mwanaume huyo ni shoga, mbali na kwamba ana homoni za kike. Kwa hiyo mwanaume huyo anaweza akawa ni shoga kwa hizo dalili ambazo nimekutajia hapo. Wewe una mtazamo gani juu ya hiki hapo, kwamba ni kwamba labda pengine labda kwamba kuna dalili zingine ambazo unazifahamu nje ya hizi hapo ambazo nimekutajia? Unaweza pia ukaniandikia comment kupitia Buchose FM Online TV. Naitwa Marius Nede Ambo, the biggest presenter. Ndo nimeona leo nikupe hapo story, nikupe hapo issue, nikuletee hapo elimu au nikupe hichi hapo kitu ambacho ulikuwa kijui kuhusiana na mashoga, kwamba kuna dalili ambazo zinaonyesha kwamba mtu huyu ni shoga. Unaona, na ndo hizo ambazo nimeweza kukutajia hapo ambazo ziko kama 7. I think umezielewa, lakini pia kuna nyingine nyingi unaweza ukatafuta pia kwenye vyanzo tofauti. Na unaweza pia kukuta kuna dalili zingine ambazo hata labda haziendani na hizi ambazo nimekupa mimi, lakini kikubwa cha kuamini ni kwamba hizi nilizokupa ni dalili pia ambazo zinamuonyesha kwamba mwanaume aliwahi kuingiliwa au anaingiliwa kinyume cha maumbile. Hii ni Buchose FM. Kaa karibu na mimi, subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata stories na habari nyingi ambazo zinakuwa zinahusu maisha ya muziki, masuala ya afya, masuala ya mahusiano, ndoa na michezo na burudani, lakini pia na